Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo insha Allah tabaraka wa taala, baada ya mapumziko mafupi yaliyofungamana na ufanyaji wa mitihani katika madarasa zetu, tutaendelea pale tulipoishia katika kitabu chetu cha Nahwu Alwadih juzu ya pili. Kwa mujibu wa wasemaji wanasema tumeishia kwenye baada lamil juhudi. Kwa tushaisoma bado
Hatujamaliza hizo nasi.
ndio nashangaa kwa baada juhudi watu wafanye muraja, si ndio? Na
لازم الفعل المضارع.
jawazimu alfi'l almudari ilikuwa huko na
كان غائبا.
jazahullahu khairan. Jawazimu alfi'l almudari, vitendakazi vinavyojazimisha alfi'l almudari. Aljazmu huwa taghayyurun makhsusun alamatuhu as-sukunu wama yanubu ani sukuni. Aljazmu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni sukuni na vinavyokaa niaba ya as-sukun, ikiwemo hadfu harfi al-illa, pia ikiwemo hadfu harfi nuni, miongoni vinavyokaa niaba ya sukun. Pale ambapo tunataka tujazimishe kitendo, sukun haikuwezekana, basi itapatikana moja katika viwili hivi, imma kuondosha harfi ya illa niabatan ani sukuni, au kuondosha nuni niabatan ani sukuni. Lakini kwa mlango wetu tuliokuwa nao itatumika ile alama ya asili ya aljazmu ambayo ni asukun. Na Sheikh rahimahullahu ta'ala kaugawa mlango huu katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni al-adawatu allati tajzimu fi'lan wahida, ni vitendakazi ambavyo vinajazimisha fi'ili moja, manake vinajazimisha fi'ili mudhari moja. Na fungu la pili ni al-adawatu allati tajzimu fi'laini, vitendakazi ambavyo vinajazimisha fi'ili mbili. Hapa atatutajia baadhi ya vitendakazi ambavyo hatukuvisoma katika kitabu chetu cha kwanza. Kule tulisoma lam na tukasoma na la anahia na tukasoma na in ambayo itaingia katika kundi la pili la vitendo au la vitenda kazi. Al-adawatu allati, vitenda kazi ambavyo tajizimu fi'lan wahida, vinavyojazimisha fi'li moja. Al-amthila, mifano. Kabira al-ghulamu walamma yatahadhab.
Kabira alghulamu walamma yatahadhab, amekuwa kijana, amekuwa mkubwa kijana. Walamma yatahadhab, na hajafundishika adabu. Ile atahadhubu huwa ataadubu, manake bado ashakuwa mkubwa lakini hajaadabika bado. Walamma yatahadhab, na hii lamma inafanya kazi kama lam, ni harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, lakini nafyuhu mustamirun ila zamani takallumi, yani kule kukanusha kwake kunaendelea mpaka muda huu tunazozungumza. Ndio maana nasema kabira alghulamu, amekuwa kijana, walamma yatahadhab, na hajaadabika. Maana yake ni kwamba mpaka muda huu bado hajaadabika. Hii ni kazi ya lamma ambayo kazi yake ni kama ya lam, inajazimisha, inakanusha na inaigeuza fi'lu mudhari'u itafsirike wakati uliopita. Lakini nafi yake sasa kama tulivyosema inaendelea mpaka muda huu ambao tuko nao. Mfano mwingine, dhahaba ar-rasulu walamma ya'ude, amekwenda mjumbe, walamma ya'ude, na hajarudi. Manake mpaka muda huu tunazungumzia hajarudi. Bana al-amiru bay qasran, amejenga amiri gorofa au qasr, walamma yaskunhu, walamma yaskunhu, na hajaishi. Manake mpaka sasa hivi tangu amejenga hajaingia katika hilo gorofa lake ambalo amelijenga. Mfano mwingine, taba zar'u, yamekomaa mazao, walamma yuhsad, na hayajavunwa. Au limekomaa zao kama ni pamba, kama ni tende, kama ni nini, walamma yuhsad, na zao hilo halijavunwa mpaka sasa hivi tuzungumza bado halijavunwa. Kitendakazi ni lamma kama tulivyoona, na kinajazimisha fi'li moja ambayo ni alfi'lu almudari'u, na alama ya jazmu pale ni as-sukun ambayo ni alama ya asili ya aljazmu. Kwenye irabu kanuni ni ile ile, lamma harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Yatahadha bi fi'lun mudari'un majzumun bilamma wa alamat jazmihi as-sukunu, kama ni taka adh-dhahiru sawa, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, inarudi kwa al-ghulam. Kwa mfano iliyobakia irabu yake inakuwa ni hiyo. Mfano wetu wa tano, litajtanibe, imeandika litajtaniba, iwekwe sukun, ameifanya kama ni lamu ta'lil, kwa hiyo iwe na sukuni pale. Litajtaniba iwekwe litajtanibe, litajtanibe kathrata almizahi, unaambiwa jiepushe na wingi wa mzaha. Imetumika lamul amri. Lamul amri inapokuwa mwanzo wa jumla, huku nyuma kabla yake hakuna fau wala thumma wala wau, walazimika ipate kasra, iwe na kasra ile lamu. Ama ikiwa mwanzo wake kuna fatha, kuna fau au wau au thumma, inakuwa na sukun. Kauli ta'ala liyunfiqa, hii na kasra kama kawaida, liyunfiqa dhu sa'atin min sa'ati. Kwa nini? Kwa sababu hapa mwanzo hakuna wau wala thumma wala fau. Ama ikija wal yajtanibe, wal tajtanibe, Au thummal inakuwa na sukun. Au falyanzur al-insanu ila ta'amihi inakuwa na sukun kwa sababu huku mwanzo kuna fa'u au thumma au wau. Ama hapa ilipo kwa sababu iko peke yake inakuwa na kasra. Kwa tajtanibe kathrata almizahi, jiepushe na wingi wa mzaha. Manake inaonekana ukiwa ni mdogo mdogo hauna shida. Kwa sababu gani? Unachangamsha mzaha, unaibua au unaamsha akili ambazo zimelala, lakini sio yule ambao ni mwingi wa kumchukiza mtu. Lam inakuwa ni lamul amri mabniyun ala al-kasri kwa hapa. La mahala lahu min al-i'rabi. Tajtanibe itakuwa ni fi'lun mudari'un majzumun bilamil amri wa alamatu jazmihi as-sukunu wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Kathrata itakuwa ni maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudaf, al-mizahi mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa inapokuja lamul amri, hukumu yake kwa mujibu wa elimu ya usul fiqhi ni kama hukumu ya amri ya kawaida. Yaani napomwambia mtu idhhab ila almadrasa, hii hukumu ya amri hii ambayo inaonyesha nini? Wajib. Basi pia hata ikiingia lamul amr liyadhhab aliyun ila almadrasa, hukumu yake ni moja. Yaani hakuna kusema huku kidogo hukumu yake itakuwa iko chini kwa sababu imetumika nini? Lamul amri. Huku ndio kwenye amri, ndio amri yenyewe hii. Hapana, zote ni amri kwa maana moja, yani ujio tofauti, sigha tofauti, lakini hukumu yake ni moja inapokuja amri. Mfano wetu wa sita, liyaftah aliyun an-nafidha. Liyaftah aliyun an-nafidha, afungue Ali mla dirisha, afungue Ali dirisha. Mfano mwingine, liyutqin kullu insanin amalahu. Liyutqin kullu insanin amalahu, aifanye vizuri kila mtu amali yake. Yani katika hadithi pia kuwa Allah anapenda atakafanya mmoja wenu kazi yake aifanye vizuri, bora iwe ndogo lakini iwe iko vizuri. Kazi yote ile ambayo utakuwa unaielekea. Waliyutqin kullu insanin, afanye vizuri kila mtu amalahu, kazi yake. Kwa lamul amri, yutqin ni fi'lun mudari'un majzumun bilamul amri au bilamil amri wa alama jazmihi as-sukun. Kullu itakuwa ndio fa'il wa huwa mudafun, insanin itakuwa ni mudafun ilayhi. Amala itakuwa ni maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudaf, wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarrin. Mfano wetu wa nane, liwaqir saghirukum kabirakum. Liwaqir, amheshimu mdogo wenu, kabirakum, mkubwa wenu. Yani mdogo wenu amheshimu mkubwa wenu. Kwa hiyo itakuwa lam kama kawaida, lamul amri kwa kazi yake ni kujazimisha fi'lu mudhari'un, na pia maana ya amri ya kawaida ile tuliyoizoea, maana yake katika hukumu ni kama mudhari ambayo imeingiliwa na lamu al-amri. Na mudhari ambayo imeingiliwa na lamu al-amri wanasema ni sigha min siyaghi al-amri al-asliya, katika matamko ya amri ya asili ni fi'lun mudhari'un ambayo ni majuzumun kwa lamu al-amri, alafu ongezee lamu ya amri yenyewe, alafu uje kwenye ismu fi'li amri, alafu uje masdar an-naib an fi'li al-amri. Matamko ya amri ya asili miongoni mwayo ni mudhari'un iliyojazimishwa na lamu al-amri. Sasa inawezekana ikawa amri yake ni ya wajib, inawezekana ikawa ni amri ya istihbab au amri ya irshadi, kama falyanzur al-insanu ila ta'amihi, ile ni irshadi.
Yani kama muongozo, ili baada ya kuangalia upate ibra na mazingatio kutokana na nini, na kile chakula chako. Hapo hakuna amri kwamba usipokiangalia basi unapata dhambi, umekiuka amri. La, inategemea na ile amri imekuja katika maeneo gani. Albahthu taqaddama lana fi aljuz alawwal, imetangulia katika juzuu ya kwanza ambayo inaonekana ni ya watoto, si ndio? Lakini sisi tutaisoma hivyo hivyo na utoto wake. Anna lam wala nahia, kwamba lam na la nahia tajizimani fi'la almudari'a wahida, hujazimisha fi'l mudari'u moja. Wa huna naati ala baqiyati aladawati allati, na hapa tunakuja kuelezea vitendakazi vilivyobakia ambavyo taamalu hadha al'amala, vinavyofanya kazi hii hii. Fanaqulu, tunasema idha bahathna fi al-amthilati al-arba'ati al-ula, takapo fanya upekuzi katika mifano minne ya kwanza, wajadna anna al-mithala al-awwala, tunakuta kwamba mfano wa kwanza yadulu ala anna al-ghulama, unaonyesha kwamba kijana lam yatahadhabe fi zamani al-madi, hajafundishika adabu, hajaadabika kwa wakati uliopita. Wa annahu baqiya kadhalika, na kwamba ameendelea kubakia hivyo hivyo kutoadabika ila zamani takallumi, mpaka muda wa kuzungumza. Wa anna almithala athania, na mfano wa pili, yadullu ala anna ar-rasula lam ya'ud fi zamani al-madi, kwamba mjumbe hajarudi wakati uliopita. Wa annahu istamarra kadhalika, ameendelea hivyo hivyo ila zamani takallumi, mpaka muda wa kuzungumza, yani mpaka sasa hivi tutazungumza bado. Wa hadha yuqalu fi almithalain alakhirain, na kama haya mazungumzo utayazungumza katika mifano miwili ya mwisho, ile walamma yaskunhu alafu walamma yuhsad. Utafananisha maelezo kuwa mfano wetu wa tatu unaonyesha kuwa amiri hajaishi katika ghorofa lake wakati uliopita na anaendelea kutoishi mpaka tunazungumza bado hajaishi. Lakini tukizungumzia wakati tulikuwa nao ni wakati huo, kwamba labda mpaka sasa hivi hajaishi, tunajua amejengea wapi. Almuhimu ni kwamba ile inaendelea. Na
Hapo wametumia lam badala ya neno qasra wametumia lam
kwenye mifano, ndani ya mifano au huko kwenye sherehe,
kwenye mifano.
basi itakuwa imekosewa kwa sababu kule tumetumia lam na la nahia. Sasa hapa ni tunakuwa na lamma, sasa sio ama kwenye sherehe za huko ndani ndio lam yaskunu fi zamani almadhi wa annahu mustamirun ila kadhalika ila zamani alahna, lakini hapo lazima ingie lamma, labda kama ni juzuu ya kwanza. Na wewe mwanadamu, ndio vitabu vyetu. Fahadhi al-amthilatu al-arba'a, mifano hii minne, idhan, kwa hiyo tufidu nafya al-af'ali al-mudari'ati al-arba'a, inafidisha kukanusha vitendo vya mudhari'i vinne, allati ishtamalat alaiha, ambavyo hizi adawati ishtamalat alaiha, ay ijtama'at alaiha wa ihtawat ala hadhihi al-af'al. Watufidu anna hadha an-nafya, inafidisha kwamba nafi hii mustamirun, yenye kuendelea ila zamani takallum, mpaka wakati wa kuzungumza. Wa idha nadharna ila awakhir hadhihi al-af'al al-mudari'a al-arba'a, tukiangalia mwisho wa vitendo hivi vinne vya mudari'i, wajadnaha majuzumatan, tukuta ni majuzuma. Fa ayu lafdhin fi al-amthilati al-madhkurati afada hadha an-nafya, afada hadha an-nafya wa sababa hadha al-jazma. Anauliza, fa ayu lafdhin, ni tamko lipi, fi al-amthilati al-madhkura, katika mifano iliyotangulia, afada hadha an-nafya, ay afada hadha al-lafdhu hadha an-nafya, au afada al-lafdhu hadha an-nafya, tamko ambalo limeleta, limefidisha, limetengeneza huku kukanusha, wasababa hadha aljazma, na ikasababisha huku kujazimisha. Ni tamko gani?
Sema dhalika lafdhu huwa lamma. Wa ala hadha falamma tushbihu lam, lamma inafanana na lam fil maana wal amali, katika maana na upande wa amali. Ghaira anna nafya biha, isipokuwa kule kukanusha kwa kutumia lamma, yastamiru ila zamani takallumi, ile nafi inaendelea mpaka wakati wa kuzungumza. Wa idha nadharna ila al-amthilati al-arba'ati al-akhira, wa idha nadharna ila al-amthilati al-arba'ati al-akhira, tukiangalia mifano minne ya mwisho, wajadna al-mutakallima fi al-mithali al-awwali, tunamkuta msemaji katika mfano wa kwanza, ya amuru al-mukhataba, anamuamrisha mukhatab bijtinabi al-mizahi al-kathir, kujiepusha na mzaha mwingi. Wajadnahu fi al-mithali thani yaamuru aliyan bifathi an-nafidha, afungue dirisha. Wakadhalika najiduhu fi al-mithalaini al-akhiraini amiran bil-itqani wat-tawqir, ni mwenye kuamrisha kufanya vizuri na kuheshimu. Ana najaribu kutumia lugha tofauti tofauti, hataki anatumia yaamuru pale, yaamuru almukhatab, yaamuru aliya, akaona atumie ismu fa'il amiran, sababu yote inatumika. Fal-af'alu al-mudari'atu fi al-amthilati al-arba'ati al-akhira, ni vitendo vya mudhari katika mifano minne ya mwisho, qad sarat mufidatan lil-amri, imekuwa inafidisha nini? Amri kabisa, amri amri. Wa idha taamalna awakhiraha, tukiangalia na kuzingatia mwisho wa hivi vitendo, wajadnaha jami'an majzuma, tavikuta vyote ni majzuma. Fama alladhi aksabatha ma'na al-amra au ma'na al-amr, fama alladhi aksabatha, sasa kitu gani ambacho kimetengeneza kimechuma maana ya amri kwenye hivi vitendo? Wama alladhi jazama awakhiraha, kitu gani ambacho kimejazimisha mwisho wa hivi vitendo? Idha bahathna lam najid siwa sababan siwa lami allati dakhalat alaiha. Idha bahathna lam najid lidhalika sababan, hatukuti sababu. Sababu ni ipi? Siwa lami, isipokuwa ni ile lam allati ambayo dakhalat alaiha, iliyoingia kwenye hivi vitendo vya mudhari. Min ajli dhalika sumiyat hadhihi lamu lam al-amri, ndio maana ikaitwa lamu hii ni lamu al-amri. Alqaida min al-adawati allati tajzimu fi'lan mudhari'an wahida, miongoni mwa vitendakazi ambavyo vinajazimisha fi'l mudhari'i moja ni lamma wa lamul amri. Walula tufidu nafya kalam, ya kwanza inafidisha an-nafi kama vile lam. Ghaira anna an-nafya biha, isipokuwa nafi kwa kutumia lamma yastamiru ila zamani takallumi, ndio tofauti baina ya lam na lamma. Kazi yao moja, lakini tofauti tu ile nyingine, ile an-nafyu inakuwa ni mustamirun. Naweza kaja swali, mal faruq baina allami wa lamma, upande wa nini? Wa amal au upande wa maana, au fi maana wal amal. Swali imekuja hivyo utakataa. Upande wa amal hakuna tofauti, upande wa maana kuna tofauti, ndio. Kwa hiyo majibu yote pia yanafaa nao. Wathania tutajalu almudari'a mufidan lilamri, na ile ya pili ambayo ni lamu al-amri inajalia mudari'i ifidishe nini? Ifidishe amri. Hii ni lam lamma na mwenzake lamu al-amri. Kwa maana yake mpaka sasa tuna vitendakazi vinne, tuna lam na la an-nahiya na lamma na lamu al-amri ambayo inafanya kazi moja. Tuende kwenye tamrin fima baad.
Naam.
سؤال
Naam.
في جهة الإعراب هنا ولما هي واو،
Wao ni harfu atf kama kawaida.
وهذه المثال، هذه الأمثلة: ليوقر صغيركم كبيركم.
Liwaqir lam al-amri, yuwaqir fi'lun mudari'un majzumun bilam al-amri wa alamat jazmihi as-sukun. Saghiru fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf. Wal kaf dhamiru al-mukhatabina mabniyun ala ad-dammi fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Wal mim alamatu jam'i adh-dhukuri, al-mim alamatu jam'i adh-dhukur mabniyun ala as-sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Kabira maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf. Wal kafu dhamiru al-mukhatabina mabniyun ala ad-dhammi fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Wal mim alamatu jam'i adh-dhukuri mabniyun ala as-sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Al-qismu thani al-adawatu allati tajzimu fi'laini, vitendakazi ambavyo vinajazimisha fi'ili mbili. Sasa fi'ili mbili shekhe hajazifunga fi'ili mbili zipi? Inawezekana ni fi'ilaini mudari'aini au fi'ilaini mukhtalifaini au fi'ilaini madhiyaini. Ikiwa ni mudari'aini itajazimishwa moja kwa moja imma kwa sukun au kwa kuondosha harfi ya illa au kuondosha nuni. Ama ikiwa ni fi'ilaini mukhtalifaini, ikiwa kuna madhi mfano alafu na mudari'i, hii utaitia irabu kama kawaida ya madhi, baadaye inakuwa jumla fi'liya fi mahali jazmi kama ni fi'lu shart, afu nyingine itakuwa ni ya kawaida. Au kama imeanza mudhari yenyewe ambayo ni majuzumu kwa sukun, alafu nyingine ikaja madhi, utaijengea irabu ya kawaida ya albina, kisha itakuwa ni jumla fi'liya fi mahali jazmi kama ni jawabu sharti, itategemea na utakavyokuwa pale. Au ije fi'lain madhiyain, kwa ikiwa ni madhiyaini itakuwa i'rabu al-mahalli maeneo yote mangapi? Mawili. Kwa mabni ala kadha itakwenda nayo kwa jumla fi'liya fi mahali jazmi, jumla fi'liya fi mahali jazmi. Kwa i'rabu al-mahalli itafanya kazi yake ile ambayo tumeipitia. Ama vitendakazi hivi vinafanya ile fi'li ya kwanza tuite fi'lu sharti, fi'lu asharti, ya pili inakuwa ni jawabu sharti wa jazauhu. Kwa nini? Kwa sababu vimekuja kuweka kama masharti. Man yusafir ila Dar es Salaam, bado jumla haijatosheleza. Atakayesafiri kwenda Dar es Salaam, hii ni sharti. Sharti yake ni ipi? Usafir, jawabu lake usafir ma'ahu, usafiri pamoja naye. Man yuraji' darsahu, uraji' ma'ahu. Kwa hiyo imekuja kuweka masharti. Sasa huwa masharti ya maeneo haya yanahitaji nini? Jawabu. Sasa fi'li ya kwanza inakuwa ni fi'lu sharti, ya pili ni jawabu asharti wa jazau, yani kama inalipa na kujibu ile sharti iliyofanyaje, iliyowekwa. Al-amthila: man yufrit fi al-akli yatkham, yote atakaye pitiliza katika kula, manake kafanya ifrat, israfu kwa maana nyingine, basi yatkham, atavimbiwa. Man yufrit fil akli yatkham, yote atakaye kula sana maana yake yatkham, atavimbiwa. Kwa hiyo fi'lu sharti yufrit, jawabu lake yatkham. Nyingine, man yat'ab fi sigharihi yatamatta' fi kibarihi, Anayepata tabu katika udogo wake na starehe ukubwani. Kwa hiyo hii inatugusa pia hata sisi sasa hivi tunapata shida, si ndio? Lakini ukubwa maana yake sio lazima ukustarehe huko, uwe na magari, uwe na mapikipiki. Kule kukaa tunakuwa vile vitu vipo unawapa watu pia ni starehe. Tunaweza kusema mbona sasa naona kama mashehe zetu bado wasota, hii starehe iko wapi? La, starehe kule kuwa tayari anafundisha na watu wanamuunga mkono, hata kama wanapigwa radi huko, lakini jambo linakwenda tayari ni starehe, si ndio? Kwa ndio hivyo. Sasa fi'lu sharti man yat'abu fi sigharihi yatamatta fi kibarihi. Man yajtanib adha nasi yanju min adhahum, yote anayejiepusha na kuwaudhi watu, manake ajiepusha yeye simuudhi mtu, tokee tu bahati mbaya, yanju min adhahum, kwa hiyo naye anakutokana nini na maudhi yao. Si rahisi kuudhi mtu sababu huja najiepusha na maudhi. Man yusafir tazdad tajarubuhu, yote anayesafiri tazdad, basi naongezeka tajarubu, ni ule ujuzi unaongezeka sababu anaona vitu vingi. Unaona hata watoto mara nyingi wanaposoma shuleni, kama wanasoma mambo ya survey na nini, ambiwa leo tunatoka twende tukaone mazingira yalivyo, labda kama amesomea mambo ya katani, mambo ya nini, kwa wanapelekwa wakapate harufu ya katani kabisa. Kwa hiyo ule ujuzi unafanyaje? Unaongezeka, kwa sababu ameona kwenye picha tu kijani yule, naenda kuyaona kwa macho. Kwa hiyo inasaidia zile trip ambazo zinafanyika kwa wanafunzi, manake wanaifanyia kazi siru fil ardh, ndio ndio hivyo, japokuwa wao hawajui kwa wanaifanyia kazi, wana ni kwenda tu, sababu watataliwa kuku nini, lakini hajui kwamba amefanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma tadakhir min malika yanfa'aka, hapo ni hii ma inatumika kwa kisiokuwa na akili, kitu ambacho hakina akili moja kwa moja. Ile mani ya al-aqil. Ma tadakhir, chochote utakachokihifadhi na kikitunza, min malika, miongoni mwa mali yako, yanfaaka, kitakunufaisha baadaye, ima labda pesa au vitabu au nini, manufaa yatapatikana baadaye. Mali ni neno pana. Nukta nyingine ambayo hii inatugonga, ma tudayyi min waqtika tandam alayhi. Hapo hutoki hapo. Kuna mifano mingine imekuja kama njia ya nasaha ya utakachokipoteza katika muda, yani muda wote ni mdogo, mkubwa, mwingi, katika wakati wako, tandama alayhi, utakuja kujutia, da, kipindi kile ningevumilia. Lakini wakati huo tayari uwezekano wa kupata hivyo ambavyo umepita ushapita, huna tena muda. Ma tutlif taghram thamanahu, utakachokiharibu utagharimu au utalipa thamani yake. Ma tunfiq fil khairin tujza bihi, utakachokitoa katika khairi tujza bihi, utalipwa. Katika hii mifano ametuletea matumizi ya man ya al-aqil na ma ya ghairu aqil, lakini kuna vingine vitendakazi ambavyo utavikuta kwenye bahthi, hakutaka kuvileta hapa. Ama upande wa man itategemea pale ilipo iko sehemu gani. Mfano, unapoikuta ile man, kitendo ambacho kiko mbele yake hakihitaji mafuulun bihi, inabidi ile man ifanye kuwa ni mubtadaa. Kwa kama hapa tuliokuwa nayo fi'li afrata yufritu, haihitaji mafuulun bihi. Kwa man hapa itakuwa ni mubtada. Kwa hiyo man itakuwa adatu shartin wa jazmin mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un.
Kwa hiyo kitaka kuendeleza tajzimu fi'laini, awaluhuma fi'lu sharti wa thanihima jawabu ash-sharti wa jazaohu. Tajzimu fi'laini awaluhuma fi'lu sharti wa thanihima jawabu sharti wa jazaohu. Wa yufrit fi'lu sharti majzumun wa alamatu jazmihi as-sukunu wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, inarudi kwa maana. Fi al-akl fi harfu jarrin mabniyun ala as-sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Al-akli ismun majrurun bi fi wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. Yatkham jawabu ash-sharti wa jazaohu majzumun wa alamatu jazmihi as-sukunu wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Bado inarudi kwa nani? Kwa man. Sababu hii man ni mubtadaa, tabidi kwenye yatkham bado sema jawabu sharti uichanganye wal jumlatu fi'liya fi mahalli raf'i khabarul mubtada'i. Haikadiri kwa kwenye man yufrit, jumla haijakamilika. Man yufrit fil akli haijakamilika jumla, na khabari inakuja yukawina ma'al mubtada'i jumlatan mufida. Sasa tukisimamia kwenye man yufritu fil akli jumla haijakamilika, si ndio? Inabidi habari yake tuipate sehemu nini? Jawabu asharti. Au mfano unaofuatia sura yake ni ile kama ile ya kule juu, wala haina shida. Tuangalie mfano wa tano, ma tadakhir min malika yanfa'aka. Asili yake ma tadakhiruhu, ma tadakhiruhu. Sasa sababu hii fi'li iddakhara inahitaji mafuulun bihi, na mafuulun bihi hakutajwa, ile ma unaifanya kuwa ndio mafuulun bihi, watakuwa mabniyun ala sukuni fi mahali nasbi mafuulu bihi muqaddamun li fi'li tadakhir. Kwa hiyo ma shartiya mabniyun ala sukuni fi mahali nasbin maf'ulun bihi muqaddamun li fi'li tadakhir. Tadakhir tajzimu fi'laini, awaluhuma fi'lu sharti wa thanihima jawabu sharti wa jazaohu. Tadakhir fi'lu sharti majzumun wa alamat jazmihi as-sukunu wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Ma tadakhir anta min malika. Min harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi. Mali ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi as-sukun wa huwa mudafun wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Yanfa' jawabu إيش? Jawabu sharti wa jazaohu majzumun wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, inarudi kwa mali. Min malika yanfa' hiyo mali yanfa'. Wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Na kurudia wewe ambaye umehifadhi hiyo mali. Ama mfano unafuatia ma tudayyi, pia itakuwa pale ni maf'ulun bihi, sababu fi'li dayya inahitaji maf'ulun bihi. Ma tutlif pia itakuwa ni maf'ulun bihi muqaddam. Ma tunfiq, anfaqa yunfiqu, pia inahitaji maf'ulun bihi. Itakuwa hii ma hapa ni mabni ala sukun fi mahali nasbi maf'ulun bihi muqaddam li fi'li tunfiq, li fi'li ma tutlif, li fi'li ma tudayyi. Afu mwisho ni kama kawaida.
Isipokuwa hapa kwenye ma tunfiq fil khairi tujza bihi, hapo itakuwa majuzumu kwa kuondosha harfi ya nini? Harfi ya illa. Kwa tujiza, tujiza, kwa itakuwa ni majuzumu biharfi harfi illa, na fi'li ni mabni lil majhul. Na hatutii irabu sehemu zote, tutagusagusa ili kwingine nayo kapate muda wa kufanya muraja. Ama sehemu ambayo nahisi hii kidogo ina uzito, naweza ukazungumza tukamaliza hapa, kama nyingine za kawaida. Na
Naam.
mani kama mani, isipokuwa hapa tofauti ni kwamba hapa ilipo kulingana na fiili ya mbele yake itakuwa hapa ilipo ni mafuulu bihi. Kwa tutasema ma mafuulu bihi muqaddam. Kwa ma ni kama mani, ma shartiya jazima mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddamun li fi'li, hiyo hapo mbele, li fi'li tadakhir au li fi'li ma tudayyi' au li fi'li tutlif au tunfiq, fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam li fi'li tadakhir, li fi'li tudayyi', li fi'li tutlif, li fi'li tunfiq. Hii ni ina kaurefu kidogo i'rab, lakini kuna hizo fupi ambazo tuletea kwenye nini namudhajul i'rab.
Hapo tujiza bihi umesema vipi hapo?
Hii ni mabni ni majhuli, lakini majuzumu kwa kuondosha harfi ya illa, ambayo ni jawabu sharti wa jazaohu majzumun wa alama jazmihi hadfu harfi al-illa wa hiya al-alif wal fathatu qablaha dalilun alayha. Bauni kama kawaida, wajaru majrur yataallaq na tujza
Hapo huko juu kwenye mifano ya maana umesema hii mani ni mubtada katika mifano yote minne,
yote minne
na katika upande wa habari wake ndio inakuwa ni jumla fi'liya.
sehemu ya jawabu sharti.
Sasa kama hapo kwenye yatamata fi kibari, hapo unachukua tu yatamata au unaongezea na yaliokuwa mbele.
Hiyo kibari ni jarun wa majrurun mutaalliqani bi fi'li yatamatta, yani yataallaq na hii fi'li yatamatta, lakini unachukua kwenye jumla fi'li pekee. Sema jumla fi'liya wa majruru huwa kadha kadha, la
Alafu hapa kibari sinakuwa mudhafu mudhafu ilayhi,
na kwa sababu kuna ha kule na kwenye sighari pia
na hapo adhahu,
adhahum pia kuna mudhafu na mudhafu ilayhi.
hapo adhahu tutasema
Man yajtanib adha an-nas yanju min harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Adha kama ile adha ya kawaida kule mwanzo, lakini imegeuzwa ikawa alif ya hivi kwa sababu imeunganishwa na tamko mbele yake. Huku imeacha hivi kwa sababu hakuna dhamiri, ni ismu ya kawaida. Ni adha nasi, yani katika uandishi. Kwa adha ism majrurun bimin wa alama jarrihi alkasratu almuqaddaratu ala akhirih man'a min zuhuriha at-ta'azzur. Adha mudaf wal ha'u dhamiru al-ghaibina mabniyun ala ad-dammi fi mahalli jarrin mudafun ilayhi wal mim alamatu jam'i adh-dhukur mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab.
kwa hapo utachukua yanjahu basi.
Yanju upande wa kutafuta habari ya nani? Mubtada. Kwa yanju ni majuzumu kwa kuondosha harfi ya illa. Swali akhar
Alifili tadakhil basi.
ndio basi ushamaliza, tunaendelea na kwingine au kachoka.
La.
La tata.
Albahthu, bahthi tunaisoma kwa malengo mawili, na nyinyi mjifunze namna ya kupambana na hizi bahthi na kuchunga hizi shakli. Kwa hiyo ni moja katika vitu vinavyoongeza pia ufanisi wa usomaji, alafu lugha yako inazidi kujipima kuwa je, mimi je nahwu alwadhi ya kwanza imenisaidia, hajanisaidia, bora nitafute shughuli nyingine nikahifadhi Qur'an, usipate hasara kote kwa no.
Sasa nakumbuka ulisema hizi bahthi itatuachia tutazisisi wenyewe.
Sasa hii itabidi nisome hii, alafu ile wakati wa kusoma maana makosa yatakuwa ni mengi, yatasikika kwenye rekodi. Albahth taqaddama lana fi aljuz'i alawwali, imetangulia katika juzuu ya kwanza, anna inna, kwamba inna tajzimu fi'la, anna in, kwamba in tajzimu fi'lain mudari'ain. Juzuu ya kwanza yatarattabu husulu awwalihima ala husuli thani. Kwa hiyo inapangika kupatikana kwa fi'li ya kwanza ndio kupatikana ya ngapi? Ya pili. Maanake vinaenda hivyo. Shapatikana ya kwanza, maanake ya pili lazima itapatikana, ikiwa kitendakazi ni in au ndugu zake in. Wa huna naati ala baqiyati aladawati allati ta'malu hadha al'amala, na hapa tunakuja katika vitendakazi ambavyo vinafanya kazi hiyo hiyo. Fanaqulu, tunasema. Sheikh anapenda sana kutumia ya wengi, manake kama vile anaona akitumia mmoja kuna riaria hivi kila sehemu panakula yuko peke yake, lakini haipenda. Kwa tujifunze pia kupitia hizi vitabu vya mashekhe. Kullu mithalin, kila mfano, min al-amthilati al-arba'ati al-ula as-sabiqa, katika mifano minne ya kwanza iliyotangulia ambayo ni matumizi ya man, yashmalu ala fi'laini mudari'aini, inna yashtamilu, kwa kufutika, yashtamilu ala fi'laini mudari'aini, imekusanya fi'li mbili mudari'aini. Idha nadharna ilayhima min jihati lafdhi wajadnahuma majzumaini. Kuna kitu tunajifunza hapa waliposema yashtamilu ala fi'laini mudari'aini, mtu asije akapata sababu kuwa unaona hata katika bahthi pia anasema in na man katika fi'laini mudari'aini, sababu kuna watu wana hiyo msimamo wa staili hiyo. Mwambia bana, hii inaweza kaingia maadhiaini au mukhtalifaini, akwambia hapana, qala sahibu kadha, natoa kama ushahidi, lakini sivyo. Inaweza ikaja pia maeneo ambayo kuna fi'li mudhari'i alafu mbele ikaja kuna jumla ismia, lakini itaingiliwa na fa, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, ambao kwa upande wa kuwa ile si fi'li lazima ingie fa'u dakhilatu kwenye jawabi ashart, lazima ingie. Kwa hiyo fa utazikuta sehemu nyingi. Kuna fa maana yake imma ni jumla ismia au kuna qad au kuna lan au kuna sin au kuna saufa au kuna fi'li jamid kina asa, tukuja fa asa. Kwa hiyo ukashangaa ukuta fa na kuna asa kuna basi fa ni dakhilatu fi jawabi sharti, alafu irabu yao kama kawaida, baadaye unaichanganya kwa fi mahali jazmi jawabu asharti kama kawaida. Kwa hiyo nukta niona nitolee maelezo ili sisi tukajichanganya, kwa mbona huyu kaniambia kama vile yanaingia ingia akilini, lakini kwa sababu ni mahufadhi, aya ziko nyingi, namshushia tu. Sasa tuangalie mtu wa bahthi na kauli ya Allah hii mwenye nguvu. Almuhimu tupambane, ndio mazingira ya usomaji. Jumla mu'tarida la mahala laha min al-i'rab. Idha nadharna ilayhima, tukiangalia katika hii mifano, min jihati lafdhi wajadnahuma majuzumain, to vitendo viwili vyote majuzumain.
Man yat'abu fi sighari yatamatta, majzumain. Wa idha nadharna ilayhima min jihati al-ma'na, upande wa maana sasa, wajadna anna husul awwalihima, kule kupatikana fi'li ya kwanza katika hizi mbili, shartun fi husuli thani, ni sharti katika kupatikana ngapi? Ya pili. Au anna husula thani, kinyume chake, au kule kupatikana ya pili, jazaun liwuqu'i al-awwali, ni malipo ya kwa kule kutuka ile ya mwanzo. Manake hii ya pili kuja kwake ni kwa sababu kuna ya mwanzo imetuka, kwa inakuja kama kulipa na kujibu. Falmithalu al-awwalu, mfano wa kwanza, yufidu, unafidisha, anna al-ifrata fil akli, kwamba kule kupitiliza katika kula, shartun, ni sharti fi husuli tukhma, ni sharti miongoni mwa sharti za kupatikana nini? Kule kuvimbiwa. Au anna tukhmata, masdaria ile fiili yetu, au anna tukhmata jazaa'u al-ifrat fil akli, au ni kwamba yale kule kuvimbiwa ni malipo ya kule kupitiliza katika kula ile ya mwanzo. Min ajli dhalika yusamma al-fi'lu al-awwal fi'la sharti, kwa ajili ya maelezo haya inaitwa fi'li ya kwanza fi'lu sharti, yusamma thani jawabahu wa jazaahu. Wa huna natasaalu ma alladhi awjaba jazma al-fi'layn fi kulli mithalin, tujiuliza ni kitu gani ambacho kimewajibisha kujazimisha fi'ili mbili katika kila mfano. Wa ma alladhi afada tarattuba thanihima ala awwalihima, wa ma alladhi afada, kitu ambacho kimefidisha tarattuba thanihima, kule kupangika ile ya pili, ala awwalihima, kwa kule kuja ya mwanzo. Yani huu mpangilio kitu gani ambacho kimeuleta yani. Inna idha ikhtabarna al-amthilata wahidan wahida, tumefanyia mtihani ikhtibari na uchunguzi. Hapo kwa maana ya kuchunguza, manake ikhtibari takiwa uchunguze, je, umeelewa kile ambacho umefundishwa? Sasa lazima ufanyiwe uchunguzi kwa njia nini? Ya kupewa pepa. Hajaelewa huyu, kwa tumfanyeje? Arudi darasa au tumpeleke tu, au mwenyewe ajue mimi sijapata kitu kwenye ile darasa, kwa hiyo mfanyeje? Akiamua kumaliza apewe shahada atapewa, lakini atakuja kujuta huko mwisho, sababu atakuwa karatasi anayo alafu maalumati hana, hasara yake si ya kawaida. Kwa hiyo wasema inna idha ikhtabarna al-amthilata wahidan wahidan, kufanya uchunguzi mfano mmoja mmoja, lam najidi sababan, hatukuti sababu siwa dukhuli man, isipokuwa kule kuingia tu man. Fahiya allati jazamat man, ndiyo ambayo imejazimisha. Pia wahia allati afadat sharta, na ndiyo ambayo imefidisha ile sharti, yani imeleta nini sharti. Walidhalika sumiyati ada sumiyati adata shartin jazima, maana yake sumiyati man adata shartin jazima, imeitwa ina kazi ya sharti ambayo ni chenye kulazimisha. Wa idha fahasna, atafhis ni kule kuchunguza pia, ndio maana kuna kupimwa malaria, UTI, kufanywa tafhis wa tashkhis. Wa idha fahasna amma tadullu alayhi kalimata man au kalimatu man, tuangalia tukipima, je, man inafahamisha juu ya nini? Yani maana yake ni nini? Inaonyesha juu ya kitu gani? Fi kulli mithalin min al-amthilati allati indana wa kadhalika fi kulli mithalin ta'ti fihi, na pia tukiangalia mifano ambayo tuko nayo na vile vile kila mfano ambao taati fihi, ile mani inakuja, je, inafidisha nini? Inaonyesha juu ya kitu gani? Wajadnaha la tadullu illa ala al-aqil, kana kwamba haionyeshi isipokuwa kwa mwenye akili, kwa maana yake inatumika kwa venye akili ambayo ni mwanadamu. Wa idha nadharna ila al-amthilati al-arba'ati al-akhira, tukiangalia mifano minne ya mwisho, wajadna kulla mithalin fiha mushtamilan aidan ala fi'lain mudari'ain majzumain, Husulu awalihima, kule kupatikana fi'li ya mwanzo, shartun fi husuli thanihima ala nahwi ma taqaddama. Nahwi ala tariqin, naweza kutafsiri nahwi ina maana nyingi. Ukiangalia kwenye kamusi an-nahwu ukuta maana nyingi sana. Kuna maana ya tariq, kuna maana ya mfano, kuna maana ya kadha. Kwa hiyo inawezekana ukapambana nayo maeneo mengi ukaikuta inakuhangaisha nini maana yake, lakini wakati huo maana itakuwa kilugha, sio kisheria. Maana itakuwa kwa ima nahwu maana aljiha au almithli aturuq au nini. Kwa hiyo ni vizuri kuzipitia zile maana alafu zikae kichwani. Nini maana nahwu kilugha ndio kitu muhimu. Kisheria inajulikana kuwa ni fani maalum, lakini kilugha neno linatumika sana maeneo mengi. Wa ala nahwi ma taqaddama. Wa idha tasaalna, tukijiuliza, huna musharaka hiyo kuanzia watatu kwenda juu, si ndio? Wa idha tasaalna huna aidan ma alladhi awjaba jazma alfi'laini fi kulli mithalin, kitu gani ambacho kimewajibisha kujazimisha fi'li mbili katika kila mfano? Wa ma alladhi afada sharta lam najid sababan siwa dukhuli ma, pande huu. Fahiya idhan kaman tajzimu fi'laini wa tufidu sharta ghaira annaha tadullu daiman ala ghairi alaqili. Hii ma inatumika kwa ambavyo havina akili. Hadha ay i'lam hadha, jua hivyo, au hadha thabitun, hii ndio iliyothibiti. Wa hunaka adawatun ukhra, na huko kuna vitendakazi vingine. Huko hakusudii huko Ulaya, huko wapi, ni kama vile dhea ya kizungu, si ndio? Kwa wale waliopitia kule. Wa hunaka adawatun ukhra, na huko kuna vitendakazi vingine. Taamalu hadha al-amala, inafanya kazi hii hii ya kujazimisha fiili mbili. Watufidu sharta, pia inafidisha nini? Ashart. Wa ilaika bayanaha, ay khudh bayanaha, hiyo ni fi'lu, ismu fi'li amri, ismu fi'li amri.
Bayana.
Irekebishwe bila vya kibongo hivyo. Wa ilaika bayanaha ay khudh, kwa hiyo ni tunaita ismu fi'li amri ambayo imetengenezwa kutokana na jar wal majrur. Ilaika kama vile alaika bitaqwallah, kwa maana ilza. Wa ilaika bayanaha ay khudh bayanaha, chukua ufafanuzi wake. Wa ijmala maaniha, hapo pia wa ilaika ijmala maaniha, si ndio? Lakini haifai kurudia rudia hiyo ilaika ilaika, kwa sababu ushataja mwanzo, ina tafsiri kuwa hapo mbele pia ni hiyo hiyo, si ndio? Hakuna haja ya kuirudia. Wa ilaika bayanaha ay khudh bayana, chukua ufafanuzi wake. Wa ijmala maaniha, na maana zake kwa ujumla. Akasema ijmala maana yake hatoeleza tafsilan, ni ijmala kwa ujumla zile maana zake. Ya kwanza tuna idhma. Idhma wa hiya ka in tufidu sharta. Idhma ni kama vile in tufidu sharta, yani maana yake kazi yake na in ni sawa sawa. Na hii ina mazungumzo mengi, lakini sio mahala pake hapa. Allah akituwafikisha kusoma Qatru Nada wa Ballu Sada, kuna khilafu za wanachuoni kwenye idhma. Idhma ni ismu au ni harfu? Au kwa hiyo mazungumzo marefu, lakini kutokana na mustawa wetu na uchaguzi wetu wa kusoma kitabu hiki tutatosheka na hizi kwamba hii ni kama in upande wa nini, wa maana na kazi, ni harfu kama vile in. Khilafu tukifikia huko insha Allah. Wa hiya ka in tufidu sharta, inafidisha sharti kama vile in. Wa mithaluha, na mfano wake, idh ma taf'al sharran tandam, kama aliingiza in taf'al sharran tandam, endapo utafanya shari utajuta. Kwa hiyo idhma hivyo hivyo, endapo utafanya ovu tandam, utajuta. Mahama lighairi alaqili kama Yani ile matumizi yanayotumiwa kwenye ma na mahama hivyo hivyo lighairi aqil, manake usitumie kwa vitu ambavyo na akili. Man mahama yadhhab Muhammadun adhhab ma'ahu, mfanya hana akili, si ndio? Itia shida nyingine hiyo. Kwa hiyo ugomvi wake sio kama ni mtu anaelewa lugha basi hapo hapatotosha. Ama kama ni mtu hajui atafurahi tu nimetaja Muhammad, si ndio? Mwisho anakwenda. Lakini ma inatumika li ghairi aqil, imetajwa kwenye mfano. Na kwa mahama tunfiq fil khairi yukhlifuhu Allah, mahama tunfiq fil khairi yukhlifuhu, akhlafa yukhlif, kule kubakishiwa, kupewa badala. Kwa mahama tunfiq fil khairi, chochote ambacho ukitoa katika jambo la khairi, ikiwa ni elimu, ikiwa ni mali, ikiwa ni daftari, ikiwa ni maji, ikiwa ni nini, yukhlifuhu Allah, Allah atakubakishia, maana yake utapata badala. Kwa hiyo ma ni kama vile ma, yani ni mahama kama ma kwenye kazi kama kawaida. Kama utaikuta ina fiili mbele yake inasema mafuulun bihi, utaipa mafuulun bihi kwa sababu hii ni ismu. Ama in na mwenzake idh, ma hizi ni harfu, hazina sehemu katika i'rab. Mata hii ni lizamani, natumika kuzungumzia wakati. Mata yusafir akhi usafir ma'ahu. Sasa ikiwa inatumika kwa zaman, maana yake itakuwa ni dharfu zaman, utajengea juu ya haraka iliyopo, lakini fi mahali nasbi, sababu dharfu zaman na makani inakuwa ni mansubani, itakuwa tukwenda nayo kama kawaida, lakini ujue kwamba inajazimisha fiilaini, lakini wakati huu ni mabniyun ala sukuni fi mahali nasbi dharfu zaman, dharfu zaman. Yani zile dharfu ambazo tumezoea kina amama, kina fauka, kina tahta ambazo ni mansub, basi hii pia inajengewa juu ya haraka iliyopo au alama iliyopo, lakini fi mahali nasbi. Afu nakwenda nayo kwingine kama kawaida kwenye mambo ya Kiarabu. Usifanye hapa mafuulun bihi, man mata hii mafuulun bihi. Ayana kuwekea mistari hapo lizamani, manake ayana na mwenzake mata lizamani. Mfano wake ayana tunadi ujibeka, muda wowote utakapoita nitakujibu. Ayana tunadi ujibeka, muda wote utakapoita nitakujibu, ni ya wakati. Kwa pia ni mabni al-fathi fi mahali nasbi dharfu zaman muqaddam wujuba. Aina lilmakani, aina inakuwa na matumizi mengi. Yaani manake hizi mata hii aina, usishangae kuja leo ni ya sharti, inaweza kaja ya istifhamu pia, tegemea na sentensi itakavyokuja. Mata tadhhabu ila almadrasati, hapo ni ya istifhamu. Mata nasrullahi ni istifhamu, si ndio? Kwa hiyo inakuwa na kazi nyingi, inaweza kuwa ni istifhamu au ya sharti, tegemea pale utakapo kikuta kwenye jumla. Aina pia hivyo hivyo ni ya istifham na pia inatumika sharti. Kwa hiyo aina lilmakani, sasa hapo unazungumzia sehemu. Aina tadhhab ashabika, ile kuambatana na wewe, sahiba yashabu, popote utakapokwenda, sio wakati wote, popote utakapokwenda naambatana na wewe. Anna lilmakani, ambayo pia imekuja kwenye Qur'ani maeneo mengi. Anna laki hadha, anna shi'tum, si ndio? Anna nyingine nisaukum harfun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, tegemea iko sehemu gani. Na
Na yakunu ila
ndio walam yamsasni bashar. Kwa Inategemea na pale utakapoikuta, lakini hapa anna lilmakani, kama vile aina. Anna yanzil dhul ilmi yukram, anna popote atakapofikia, yanzil atakapofikia mwenye elimu, yukram anakirimiwa. Imefungwa na mwenye elimu, na watu hapati ikramu, manake hawana elimu ya kuwapelekea wakirimiwe. Ukijiuliza mbona mfano sioni anao sifanyiwi, kumbe inaonekana kuna chochote. Maana mwenye elimu anaonekana kuwa huyu anacho hata kidogo, lakini anacho. Mbabaishaji pia anajulikana. Haithuma lilmakani pia, haithuma yanzil matarun yanmu zar'u. Nama yanmu, nama yanmu ni kule kukua. Haithuma yanzilu matarun, yanzil matarun, popote atakaponyesha mvua, yanmu zar'u, basi yanakuwa mazao. Ndio nama inaitwa az-zakat kwa maana ya namau, kule kukua, inakuza. Na mayanmu kwa maana zaka yazku. Pale imeondoshwa harfi ya illa, panama yanmu. Kaifama lilhali, yani tukizungumzia makani tukumbuke kuwa kwenye irabu ni mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbi dharfu makani, sababu ndio dharfu ndio hukumu yake. Nyingine kaifama lilhali, hii ni ya hali pia, na hali inakuwa ni mansubu, si ndio? Kaifama tuamil sadiqaka yuamilka, hali yoyote utakayomfanyia rafiki yako atakufanyia. Maana ukimfanyia ubaya naye na siku atakufanyia ubaya, labda awe ni yule ambaye siwezi kulipiza ubaya kwa ubaya, ubaya kwa nini? Kwa wema. Lakini hali kaifama kunaitia irabu hiyo kaifama na kwenda nayo mabni ala sukuni fi mahali nasbi halan, wa hiya adatu jazmin tajzimu fi'laini awaluhuma fi'lu sharti wa thanihima jawabu sharti wa jazaohu. Tuamil tukaenda nayo kama kawaida, fi'lu sharti majzumun wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Sadiqa maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Yuamil jawabu sharti wa jazaohu majzumun wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, inarudi kwa nani? Kwa sadiq. Alafu walkafu dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi, sababu hii imekutana na fi'li, imekutana na nini? Imekutana na ismu. Yani ili iwe maf'ulun bihi kutana na nini? Na fi'li. Amekutana na harfu itakuwa sehemu ya jarri, kutana na ismu sehemu ya jarri, kutana na inna ndugu zake sehemu ya nasbu, sababu ni ismu ya inna au anna. Nyingine ni ayun. Ayun tasluh li jami'i al-maani mutaqaddima. Hasa hapa ndio tutulize akili kidogo. Ayu hii inafaa kwa maana zote zilizotangulia. Nitaitumia vipi? Zile maana tunakusudia, kuna maana ya lilaqil, ghairu aqil, lizamani, lilmakani, lilhali. Sasa hii katika matumizi yake walazimika hii ayu iwe mwanzo kama kawaida, alafu unachukua kama mfano nataka utumie zamani. Aya zamani tusafir, usafir maaka. Aya zamani, yani hii ayu muda wako ni dharfu zaman, inabidi uifanye mansub. Aya zamani, aya zamani, sio ayu. Ukisema ayu maana yake hii zaman kwenye dharfu yake inakuwa ni marufuu, si ndio? Na si kweli. Wewe unaipa nasbu hii aya Alafu mudhafu ilayhi wake atakuwa nini? Mudhafu ilayhi. Ayya zamanin tusafir, ayya zamanin yusafir akhi usafir ma'ahu. Ayya makanin tadhhab ashabaka. Yani ayya kama ni upande wa makani, nachukua ile maana, uchukue ile ayya aina au ayya mata, wachukua maana ya mata ni nini? Azaman. Maana ya aina ni lilmakan, ile maana yake, ile tafsiri kwamba hii aina inafidisha nini? Makan, ndio inaitumia, inakuja baada ya nini? Baada ya ayu. Kama ni lilaqil, ayu rajulin, ayu rajulin tusafi yusafir usafir ma'ahu. Ayu, sababu hapa mbele yake ni rajuli, ni lilaqil, si ndio? Inabidi ije ayu ifanye ni mubtada. Inategemea kama sentence yako inahitaji mafuulu bihi, fi'li ya mbele yake sawa, haihitaji ile ayu inakuwa nini? Inakuwa pale ilipo ni mubtada, na mbele yake umemtaja al-aqil. Sasa pale sio ayu aqilin, wamtaja yule muhusika mwenyewe. Ayu rajulin, kama ni kitabu, aya kitabin taqra'u aqra. Kama imekuwa taqra ina mafuulun bihi, aya kitabin taqra'uhu, si ndio? Taqra'uhu inabidi ije ayu kitabin taqra'uhu, si nini? Aya tena, kwa sababu huyu atakuwa ni mafuulun bihi. Kusema aya kitabin taqra, usiweke ha kule mwisho, taqra'uhu usiweke. Kama utasema taqra'uhu ni taqra, takuwa aya kitabin taqra. Ikiwa umemtaja dhamiri ambayo inaitwa kwenye nini? Kwenye kitabu, utakuja ayu kitabin taqra'uhu aqra au aqra'uhu, pia unaweza kutumia hiyo, lakini kule mbele unaweza ukaonyesha mafuulu bihi, sababu tusha ili ilmi bihi kule mwanzo wa utaji ametaja, utaamua hapo usimtaje. Na narudia hii ayu, matumizi yake ni mepesi ukiwa makini, lakini ukishakuwa kama utakuwa makini, manake unaweza ukifanya marufuku, kumbe takiwa iwe nini? Mansub. Ayu inafaa kwa maana zote zimetangulia. Anaweza kutumia lilaqil, lighairi aqil, lizamani, lilmakani, lilhali. Sasa ukiamua hiyo fanya mazoezi, waichukua hii ayu waingiza kwenye maana ya moja katika hizi. Yaani mfano tuchukue aya ya makani au ya zamani, aya zamanin, baada ya kutumia mata sasa, aya zamanin yusafir akhi usafir ma'a, unatoa mata ingize nini? Aya. Aya zamanin yusafir akhi usafir ma'ahu. Kama ni upande wa makan, aya makani tadhhab adhhab ashabaka. Yani baada ya kusema kutumia aya aina aya makani, afu natoa aina kutumia nini? Tadhhab. Ukija mfano kwenye lilhali, aya halin tuamil sadiqaka yuamilka, aya halin sio aya kaifama. Ile hali ndio maana ya kaifama, si ndio? Unachukua aya unaingiza halin, afu unakwenda nayo kule mwisho. Kama ni lilaqil, aya rajulin yusafir usafir ma'ahu. Kama ni aya malin tunfiq, usitumie mahama, aya malin tunfiq fil khairi yukhlifuhu Allah, au aya kadha, nataja chochote ambacho hakina nini, hakina akili. Kama tayari nishapata mafuulu bihi, unaifanya ayu. Yani hapa kwenye ikiwa ni ma au man, utaipa ayu hukumu kulingana na fiili ya baada yake inahitaji kitu gani. Kama ina mafuulu bihi wake tayari fiili iliyokuwa mbele ya ayu unaifanya marfu'un kwa ni mubtada.
Ukiona hii fi'li ya mbele ya baada ya ayu yahitaji mafuulu bihi na hakutajwa, unaifanya nini? Mansub. Unakwenda nayo katika sura ya namna hiyo. Haya ni matumizi ya ayu. Tusema ayu tasluhu li jami'i al-maani al-mutaqaddima, maana zote ambazo zimetangulia ayu inakubali.
Sasa kwenye upande wa irabu inakuwaje?
Inakuwa hivyo hivyo tulivyosema. Tushasema aya zamani, wataka hii aya ni dharfu zamani, alafu huwa mudhaf. Zamani mudhaf, unakwenda nayo hivyo. Aya halin, aya itakuwa ni hali hapa ilipo mansub, wa huwa mudhaf, alafu hali ni mudhaf ilayhi.
Lakini si utahitajia kwamba ni adatu shart
Kama kawaida vyote, yani unataja vyote. Adatu sharti jazima tajzim fi'laini awaluhuma fi'lu sharti wa thanihima jawabu sharti wa jazau, alafu unakwenda nayo huko.
hapo kuweka kwenye kuiweka mahali ya nasbi na rafu bado sijatufahamu.
Hujafahamu kwa sababu uko mbali. Chakula au nyumaje kwanza. Na tuliposoma mfano wetu wa huku kwenye ma, tulisemaje hapo? Ma tadakhir min malika yanfa'aka. Fi'l tadakhir ni mutaaddi au ni lazim?
Mtaani
Mutaaddi. Maf'ulun bihi wake yuko wapi?
hayupo
Utakuwa sasa ni hiyo ma iliyotangulia, kwa itakuwa mabniyun ala
ala sukuni fi mahali nasb
fi mahali nasb maf'ulun bihi muqaddam fi tadakhir. Sasa tujalie kuwa hapo kwenye ma unaingiza aya, alafu tadakhir usiwekee maf'ulun bihi, utasemaje? Jalie baada ya ayu ije mali,
ayu siki ayu
utasema aya kwa sababu gani? Aya malin tadakhir au aya shay'in, naweza kutumia sasa aya shay'in tadakhir min malika, chochote katika mali yako, si ndio? Inabidi sasa aya shay'in, ambapo sasa aya shay'in umefanya aya sababu hii aya ni nini? Mafuulun bihi muqaddam fi'li tadakhir.
ayu tadda
Ama ikiwa hii inakuja tadakhiruhu, kwa ayu shay'in tadakhiruhu, tuseme ayu, useme nini? Aya,
sababu gani? Sababu
kwa sababu si tadakhiruhu ushaweka mafuulun bihi wa fi'li idakhara, huwa itabidi umfanye nini? Awe ni marfu'un. Kwa nini? Ni mubtada. Mwangalia, lakini ujumbe unafika kwa watu. Kwa hiyo masikio ndio yanahitajika, sio kwa nini amwangalia yeye tu. Inawezekana haelewi haraka, ndio maana tumwangalia hivi aone mpaka shakili mazungumzo na nini, mzigo upande vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo hapo, unaona ukija hapa aya shay'in, ukiingia tadakhir utasema aya, si ndio? Na tadakhiruhu utasemaje?
ayu
Ayu shay'in tadakhiruhu.
na kwamba hapo tadakhiru itakuwa ni fi'lu
Ni fi'il, hiyo ni fi'lu sharti sasa.
hiyo hau
Haul maf'ulun bihi ambao umeshataja ayu shay'in tadakhiruhu, hii hapo kwenye nini?
na kinakuwa ni dhamiri muttasilu fi mahalli nasb.
Mabni ala maf'ulun bihi, sio muqaddam tena hapo, sababu tayari waliokuwa muqaddam tushamfanya mubtada.
Kwa hiyo itakuwa habari yake inakuja kule kule,
Ya kule kule mwisho baada yake na
na hapa hii kwenye hapa yukhlifu hii hau ndo mahali ya nasb.
tuseme ni maf'ulun bihi muqaddam li fi'li yukhlif, alafu Allah ni fa'il. Na swali jingine
Hii hapa ayana kazi yake naona kama
sio kama inafanya kazi na anasema mahama kama, hakusema manake Kazi yake ni hivyo hivyo.
sasa hapa
Na
Hapa mbele hapo walipokuja wakaandika kwa mithalu hapa kwenye mata wameanza hapa kusema mata yusafir, wakaishia na sukuni, lakini kwenye hii hapa ayana wakaanza ayana tunadi, wakaishia na kasra. Sasa hapo kwa nini hapo ishia na kasra wakati huku ishia na sukuni na zinafanya kazi moja?
Sawa. Katika kujifunza vitu vingi kwenye mukaddima nilitoa mukaddima mfupi, nafikiri kwa unalala ndio ukaenda kunao, si ndio? Nimesema hivi, hii hivi vitendakazi hivi vinajazimisha fiili ngapi? Mbili. Ima kwa sukunu dhahir au inavyokaa niaba ya nini? Ya sukuni. Tunasema inavyokaa niaba ya sukuni, ima hadf harfi al-illa au harfi an-nun. Kwa hiyo tusaidie hapo kwenye tunadi. Kwa nini imekuja hivi? Imeondosha nuni au harfi ya illa?
Hapo imeondosha nuni.
Nuni. Hebu angalia vizuri. Bismillah. Tunataka tucheze na pili ni nada yunadi. Kule mwisho kuna nini?
Imeondosha herufi ya hiyo.
Ndio maana kwa jazma yake kuonyesha harfi ya illa. Ndio maana kuta kuna kasra. Wal kasratu qablaha dalilun alaiha.
Sasa kuna sehemu kama nimekusikia hapa kwenye hizi dhurufu hizi, umesema kwamba katika unajengewa fi mahali fulani dharfu labda nini muqaddam.
Naam. Kwa hiyo yani kuna majina ambayo wanaita al-asma'u allati tu'ta as-sadara, majina ambayo yanapewa kipaumbele. Kipaumbele maana yake kuna majina hali yote itakavyokuwa lazima lianze mwanzo, hata kama hapo irabu yake sio lisiwe wapi mwanzo, lazima lianze mwanzo. Kwa tuna aina kitabu hapa, aina ilipo kusema kitabu ka aina katika lugha ya Kiarabu. Kana majina ambayo yanapewa nini kipaumbele, yani kule kuanza mwanzo wa sentence. Hata kama hapo ilipo labda lakiwa liwe mwisho huko mwisho kabisa wa sentence, lakini itaanza wapi? Mwanzo. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni muqaddam wujuban. Kwa nini? Min al-asma'i allati tu'ta as-sadara wal awwaliyya, kule kuanza mwanzo. Miongoni mwa hayo ni hizi kina aina, kina mata, kina aya na nyinginezo.
Ayana yani dhurufu zote, maana dhurufu zote hapa
Na sio hizo zarfu zote hapo unaziona.
si ndio hizi hapa.
Ndio hizo zisoma au na man pia ni katika hizo. Anta man, hakuna anta, ni man anta. Asi yake ni anta man. Hii anta ndio inaanza mwanzo, inakuja ni man, lakini lazima ianze man anta. Lakini imetangulizwa, imecheleweshwa.
Kwa hiyo hali haingii,
Hali haina masharti, labda kaifa, hiyo kaifa yenyewe ndio ina masharti hayo. Kaifa, kaifa haluk.
lakini kwa mfano kiujumla wake
Hata yani hata hiyo kaifama lazima ianze mwanzo, sababu si hali, na hali huwa inakuja baada ya sahibul hali, si ndio? Labda jaa Muhammadun bakiyan, hiyo ndio hali. Lakini muda wa kuwa ni kaifa, afu imekuja imeunganisha na ma ili iwe nini, ifidishe sharti, itaanza mwanzo hiyo kaifa kama kaifa
kwa tutasema hapa muqaddam vile vile.
vile vile mukaddamu tena ujuba, tuongezea na ujuba na usiache tu hivyo hivyo. Na nafikiri huku kuko vizuri, tustopishe hizi, tusome hizi tamrini sasa, ndio tuangalie wasomaji, maana muda umebakia mdogo.
Kaida
Kaida hatujasoma. Jamani, kaida hatujasoma Sheikh Hassan. Kaida haijasomwa. Mzee hajaelewa kaida mpaka isomo ingie kwenye rekodi. Na alqaida ni moyo wake utulizane.
Aladawatu allati tajzimu fi'laini, vitendakazi ambavyo vinajazimisha fi'li mbili. Ithnata asharata adatan, ni vitendakazi 12. Ithnata asharata adatan, yani zote ni muannath. Ithnata asharata adatan, hii adatan muda kuwa ni muannath, vya nyuma vyote kwa nini muannath? Tuko sawa? Adata ni muannath, asharata muannath, ithnata muannath, yani 11 na 12 vinafuatana vyote, muannath muannath muannath. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. 12 shahran, hakuna 12 shahran. Mudhakari zote, sababu shahran ni mudhakkar. Kwa ni 12. Tuna in wa idhma wa huma harufani. In na idhma hizi ni herufi mbili, manake hazina sehemu katika i'rabu. Hata kwenye i'rabu yako useme labda in hapa iko sehemu ya nasb kadha, haina sehemu katika nini ya i'rabu, sababu ni harfu. Wa man wa ma wa mahama wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haithuma wa kaifama. Kwa hiyo man, ma, mahama, mata, ayyana, aina, anna, wa haithuma wa kaifama wa ayyun na ayyun, wa jami'uha asma'un, yani kuanzia man mpaka ayyun yote ni majina haya. Lazima iwe na sehemu katika nini? Katika i'rab, ima iwe ni dharfu au ni mubtada au ni maf'ulun bihi, itategemea na utakavyopambana nayo. Ai ni hali sehemu katika i'rab. Na nafikiri kwa.